Fulani hivi amazing jamani, ambao unapatikana ndani ya kapukubwa pekee, Monday to Friday, yani Jumatatu hadi Ijumaa tunakuwa hapa. Unakula burudani kama hiyo, unasuuza nafsi yako, tunaelimishana pia, tunaambizana ukweli kwenye mambo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwekana sawa na mambo yanakuwa ni mazuri sana. Leo ni Jumatano fulani hivi amazing, tarehe 27 Julai 2022. Karibu sana, karibu tena ndani ya kapukubwa mpaka pale majira ya saa 7 kamili mchana. DJ Sila, boy from Matanda jamani, playlist yake ya kwanza imeshatuweka sawa. Karibu sana msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo. Kapukubwa kwa hewa kupitia Dodoma FM Radio, lakini vile vile kupitia Dodoma TV ile channel namba 113 STAR TIMES, channel namba 102 Dodoma Cable, channel namba 18 Maneno Cable, na bila kusahau kupitia mtandao wa Go Live Africa media unatupata hapo kupitia Dodoma TV Chilihamonga, na mambo yanakuwa ni mazuri sana. Wajionaje na hali ati?
Kama mnavyoniona. Sila, mbona unacheka kwani vipi? Ya moyoni? Yapi?
Mi namuona alivyopoa poa, kwa hiyo najua kama ana jambo lake, namuona alivyojipozea pozea hapo, anajifanya oh wichi weni wea sijui nini.
Huyu wewe naomba utoke. Naomba wewe to nini? Wewe hebu niache huko. Mimi namshukuru, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na dunia bila kutumia nguzo. Nasema asante Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya pumzi, ya uhai, ya afya njema. Na wale wote ambao jamani kwa sasa hivi hawajiwezi, wako kitandani, wanapambana na afya zao. Wengine sasa hivi kuna joto lakini wamevaa vitisheti vyao kama Mungu ameshawapa vimafuta.
Kwa raha zetu baba. Mtanieke vizuri.
Sasa mimi si ndo naongea au?
Kwani si unanisema mie?
Nakusemea kwa kipi?
Wewe unamsema nani hapa?
Basi watu jamani wameamka na joto leo, kuna baridi lakini watu wameamka na joto, wameogea maji ya baridi.
Oh, kuna baridi, oh kuna nini?
Sasa hivi kuja kazini kuna kiyoyozi lakini mtu kavaa t-shirt. Hii inaonyesha jinsi gani watu jamani. Inaonyesha jinsi gani watu wameamka na afya. Kwa wale ambao jamani wameondokewa na ndugu jamaa na marafiki zao, basi Mungu awape faraja ya moyoni. Wale ambao wanauguza, basi Mwenyezi Mungu awape pia nguvu na afya njema. Dawa wanazotumia basi zikapate kuwa tiba kwao. Lakini hao ambao jamani wanasumbukana na madeni na vikoba nini, pia Mwenyezi Mungu afungulie milango ya mafanikio. Ndio maana yake wale ambao wameachwa jamani, msijali, mtapata wa kufanana naye. Wale ambao wanapigwa kutwa kucha, huyo sio chaguo lako, achana naye. Mungu atakupa kopo la kufanana na mfuniko wako. Mfuniko wa chupa jamani, usifunikie jaba, haiwezekani, usilazimishe. Wale ambao hawana damu ya nguo kama mimi, tuendelee kupendeza na mitumba yetu. Wale ambao au basi tuishie hapo kwa leo.
Yaani huna damu ya nguo lakini watakupendeza na mtumba. Makubwa.
Sasa sina leo zania kama upendezi kwenye special, kwenye mtumba unafaa. Yes, kwa hiyo jamani, mimi nawasalimia wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hapana.
Kazi na iendelee.
Karibu sana kupitia kapukubwa. Mimi naitwa Zania Miraji, unaweza kuniita Madam Speaker, unaweza kuniita Chombo ya Fundi. Unaweza pia kuniita mtu na bahati zangu mjini.
Bahati ipi sasa?
Utajua mwenyewe. Wewe umevaa makoti unasema baridi baridi.
Kwa hiyo bahati yako kwa mkana joto.
Wewe unanionaje? Wewe unanionaje?
Haki ya Mungu, yani leo mundani kuna, yani mimi nasikia baridi, kuna kiyoyozi, mwenzangu amevaa tukiti. Sema anyway, umependeza sana leo.
Sema sio tena, sio t-shirt, kibode.
Yani leo nitakoma leo.
Kibode. Sawa,
Chinga yuko wapi jamfunde mwali?
naomba mwache kungwi ana dharura kidogo. Na tutapata mapumziko kidogo tu kwa ajili ya matangazo, afu tutakuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe kupitia ubuyu mtandaoni na mengineyo mengi ambayo tuko nayo kwa ajili yako leo.
Mimi naitwa Leonard Mwache, MC of President, Shombo la Taifa, babu na bakora zangu mjini, mwanaume fungo tatu kwenye Instagram na TikTok. Jina ni moja tu, Shombo la Taifa. Vipi kwani pana kuuma wapi?
Wewe kwanza uko kwa mitandao miwili.
Ndio inanitosha.
Mimi niko kwa mitandao yote.
Sasa wewe yote mimi sitaki.
Kwa kuna tofauti.
Sitaki usumbufu. Nilishachoka kublock.
Sawa.
Mkoa wa Dodoma una vivutio vingi sana. Hivyo basi, kufuatia mkoa wa Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, uendelezaji wa vivutio hivyo utawezesha wageni wanaotembelea na kuhamia Dodoma kupata maeneo ya kuburudika. Lakini pia Dodoma sasa tumeanza kuiona yenyewe inafunguka. Leo Dodoma tunazo pia hoteli za kufikia wageni wa viwango vyote, wanaotaka hoteli tatu nyota tatu, wanaotaka hoteli za nyota 4, wanaotaka hoteli za nyota 5, Dodoma ziko. Kwa hiyo Dodoma ni eneo la kitalii.
Na kwa hapa Dodoma kuna mkutano mkubwa tu kesho tarehe 28 wa mashujaa wetu hawa wa maendeleo na ustawi wa jamii SMAUJATA, kesho watakuwa na mkutano mkubwa utakaohusisha wale viongozi wote wa kata na wilaya na mkoa.
Kwambiaje? Kwa nini? Ni haya mafunzo haya.
Kuna wenye viti wa kata, kwamba kuna mwenyekiti wa Majengo, Nkuhungu, Makole pale maili mbili, wapi popote sasa ambapo kuna mwenyekiti wa SMAUJATA, na maana kesho watakuwa na kikao chao cha mpango kazi.
Ndio. Ndio. Kazi endelee.
Na kuna viongozi wa wilaya na mkoa. Kwa hiyo pia kunakuwa na kikao kazi, mambo jinsi ambavyo yanatakiwa kwenda, tunavyotakiwa kufanya kazi, tunajiwekea mpango gani, utaratibu gani, tuanzie wapi, tumalizie wapi, yote yanaendelea kesho Dodoma. Sasa pale Mwanza pia wamefanya mkutano na wananchi wa mitaa miwili, Miembeni A na Miembeni B, na kutambulisha kampeni yao hiyo ya SMAUJATA kwa wananchi na kutoa elimu juu ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia.
Sasa uko ni wapi?
Mwanza.
Kesho tuna jambo letu makao makuu, si ndio?
Dodoma.
Kesho ni Alhamis.
Ndio.
Au ni viongozi, ndio? Lakini sasa kuonyesha kwamba hali ni, yani mambo ni ya moto. Sasa hapa kitu kingine.
SMAUJATA.
Hiyo hiyo. Mashujaa tunaomba, ambapo sasa hii ni kuhudhuria mafunzo maalum kutoka Jeshi la Polisi kitengo cha dawati la jinsia, ambapo watafundishwa mbinu mbalimbali ya kupambana na ukatili, pia mbinu za ukamataji na kutambua aina za ukatili. Hii sasa ni Jumamosi.
Jumamosi hiyo.
Jumamosi saa 8 kamili mchana. Umeona pale bwalo la polisi jamii. Na kila mtu hapa amekaribishwa. Na hii imetolewa na ya Mungu, ni mwenyekiti wa SMAUJATA mkoa wa Dodoma. Sasa hapa hii issue kindaki ndaki pia maafisa dawati mkoa wa Dodoma, wilaya ina wameishikilia kidete hii kuhakikisha kwamba jambo linafanikiwa. Kumbuka kwamba hawa mashujaa za nia, hatusema ni mapolisi au ni maafande au ni watu ambao labda wameenda mafunzo na kozi maalum. Ni watu ambao kwa kiasi kikubwa wanajitolea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huu ukatili unaisha kwenye jamii. Na ndio maana sasa unakuta maafisa dawati au polisi wanawapa ushirikiano mkubwa sana. Na ndio maana sasa hata Jumamosi wanakusanywa pamoja, wanapewa mbinu za kivita. Sababu vita ni kubwa hii
Na unajua sasa hivi kila mkoa unafanya kampeni.
yake, yani kila mkoa anafanya yake.
Kama ulivyosikia jana Katavi kule, lakini ukiangalia kuna Arusha ambapo tuliona hata Dr.
Kila mahali.
Gwajima alipiga simu live akiongea na mapadri wa Jimbo Kuu Katoliki pale Arusha, wakati kampeni hiyo pia ikiwa inaendelea pale.
Live kabisa pale. Nadhani alikutana na nani? Yes. Na aliongea na pale kuna father mmoja anaitwa Father Dennis Ombeni. Huyu kule jimboni ni mlinzi wa watoto.
Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja wakati SMAUJATA wameenda Arusha, wakakutana na mlinzi wa mtoto ambaye ni Father Dennis Ombeni, wakafanya naye kikao, wakazindua kitabu cha kanuni za ulinzi wa watoto. Na moja kwa moja sasa ndo tumeona Dr. Gwajima anaongea nao moja kwa moja. Anafurahisha kuona kwamba hata taasisi za dini za nia wanakutanisha haya makundi.
Au anakutana nao kuzungumza.
Lakini pia pale Moshi Kilimanjaro pia elimu ya vitendo vya ukatili na mbinu za kuviepuka pia imeweza kutolewa, bila kusahau sasa pale Mwanza ambapo tunaona na maigizo mazuri tu yanayoashiria kabisa kwamba jamani vitu vinafanyika hivi.
Okay. Sema kiukweli hivi vita sio kidogo eh.
Vita ya nchi.
Watu wa powi, watu wa mama kuvalia njuga, ndugu yangu.
Vita ya nchi Dar es Salaam, wapi, kila sehemu. Hakuna sehemu ambayo haina shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii SMAUJATA. Kila sehemu. Yaani kwamba Waziri Dorothy Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii, ni kwamba hii vita amejipanga kupambana nayo.
Na kuna mahali Zania niliona.
Na uzuri ni kwamba wakiwa maeneo husika pia na yeye sasa anatumika kama sehemu ya kuweza kuwasiliana nao hata kwa njia ya simu, kuhakikisha kwamba na yeye anafikisha ujumbe.
Zania, kuna mahali niliona kitu. Gazeti la Habari Leo. Hii ni siku gani? Ngoja nitafute tarehe yake hapa. Ngoja niangalie vizuri hapa. Kuna kitu fulani, ngoja ni zoom. Tarehe yake haionekani kidogo. Lakini ukiangalia hivi unaweza ukaliona kabisa vizuri eh? Ili kuna kitu hapa juu kimeandikwa. Kumbuka kuna siku Zania hapa tuliongea habari moja kule, nadhani ni sehemu fulani ambapo mkuu wa wilaya alienda kufanya ziara.
Ndio.
Umeona eh? Ziara ile ikaleta sintofahamu ya baadhi ya watu wanaofanya shughuli za kiuchunguzi kwamba mtu kuna tukio lilitokea, binamu kafumaniwa na mke wa mtu. Binamu kapiga hadi kaua. Umeona eh? Afu akapelekwa ndani. Baada ya siku kadhaa akatolewa nje. Umeona eh? Sasa ile ikaleta hamshamsha kwa watu. Kwa nini huyu katoka wakati hata mtu hajamaliza hata kukaa siku nani siku za kilio kama ni 40 au ni ngapi? Yaani mtu tayari tu anatamba mtaani.
Ndio.
Lakini wengine wakaenda mbali wakasema tunategemea mtu ambaye amefanya makosa makubwa Zania akae ndani kidogo kwanza, sio atoke. Hasa kwenye hili gazeti kaja kuona kwamba kuna taarifa ikasema hapa juu kabisa kwa maandishi madogo, serikali yafikiria kufuta dhamana. Kuna vitu vilivyoainishwa, kuna ubakaji na ulawiti. Yaani nafikiria kuondoa dhamana kwa sababu unakuta wakati mwingine zile kesi zile za ubakaji au za kunajisi watoto Zania, ubakaji ni miaka 30 jela, sawa eh? Huyu mtu kuna ushahidi red huu hapa, kapelekwa kule, alafu nakuta kabla hajafika mbali zaidi, kesi ya polisi pale. Niliwahi kuongea na afisa dawati, ananiambia baadhi ya watu wakishaona kwamba ni ndugu aliyeshiriki kitendo kile ni ndugu, wanampanga mtoto, ukienda kule kataa, sema sio ndugu yangu, sema ni fulani bin fulani na yupo amekimbia. Umeona eh? Sasa wengine ambao wanafanikiwa kupata dhamana za nia, wakirudi huku unakuta wanatenda makosa yale yale wakifanikiwa kutoka au wakishinda kesi. Sasa serikali jamani, kwenye masuala ya dhamana, kwenye hizi kesi mbili za ubakaji na ulawiti, inafikiria kufuta dhamana, kwamba ukienda ukiingia ukishaingia kule nyuma ya nondo, ndugu yangu, dhamana yako sahau. Kesi kila kitu somea kule mpaka mashtaka na kila kitu, unaanza kutumikia kesi yako. Maisha ndivyo atakavyo. Yaani sasa kwa hali hii, kwa sababu masuala ya ubakaji na ulawiti ni pale pale SMAUJATA ni mashujaa hawa, kazi zao za kupinga masuala ya ukatili.
Ndio.
Lakini pia ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Makundi Maalum. Umeona unaupiga mwingi mpaka hapo. Kwa hiyo tukifanikiwa kufuta hii dhamana hii. Sasa mimi sisherekei kwamba wafute hii dhamana, kwa sababu ikishaondolewa manake haiwi tena haki yako.
Ndio.
Kwa sababu kwenye katiba au kwenye sheria ikishatamka hichi kitu unapaswa kukipata, manake ni haki yako. Sawa eh?
Ndio.
Sasa kisheria ikishaondolewa na kwenye sheria ikionekana kwamba hiki kitu hakitakiwi kupata dhamana, ikiondolewa kisheria kabisa, manake hiyo sio haki yako. Kwa maneno mengine, hii siwezi kufurahia eti unanili umedhulumiwa haki yako, hapana. Kama si haki yako ndugu yangu na haujapewa, mimi sishtuki. Lakini kama dhamana ni haki yako na umepewa, sawa, well and good. Lakini ikishaondolewa hii, maana yake sio haki ya mtuhumiwa mwenye makosa haya, dhamana upati.
Mimi kuna kitu ambacho ninawapenda sana hawa Smaujata kwa sababu wakikutana na sekeseke, yani wakati uchunguzi unaendelea, wao tayari kwanza mtuhumiwa wanaye mkononi.
Hiyo kitaalamu inaitwa peperuka naye. Yeah.
Kwamba nimepata taarifa kuna mtu anampiga sana mtoto. Huyo mtu wanamshikilia, yuko ndani tayari, wakati uchunguzi ndo unaendelea.
Yaani hapo ndo penyewe.
Tunaendelea na uchunguzi, weka huku ndani.
Sio kwa huku ndani. Na hii zania kwa wale ambao wana wakatili.
Ili tu isitokee la kutokea kwamba huyu mtu kachoropoka. Katoroka kama yule babu wa miaka 65 ambaye wanasema kwamba oh, hajulikani alipo.
Umeona Ndugu yangu.
Ndugu wanajua.
65 anaenda wapi?
Oh, ameondoka kwa sababu alipata taarifa. Alipata taarifa ndiyo, lakini ndugu mnajua alipo.
Kwa nini mlimwacha akaenda? Yaani ya kuweka mtu ndani alafu uchunguzi ukaendelea itasaidia wale ambao, kwa sababu wakati mwingine zania, kumbuka kwa mfano mtu anafanya vitendo vya kipigo kwa mke wake, akienda kushtaki, alafu leo hiyo wakalala kitanda kimoja, kesho tunakuta mtu maiti hapo.
Ndio.
Kwa hiyo bora mmoja bora wakatenganishwa kwa namna hiyo, mkaganya majengo ya serikali.
Ndio. Wewe tangulia kule wakati harakati zingine zinaendelea taratibu.
Sasa kuna kitu fulani zania natamani. Mimi nataka nipate atakayezungumzia hili jambo. Kuna baadhi ya stendi za magari, stendi za mikoa, stendi kubwa. Sawa eh? Mimi huwa nachokifanya kama nataka kusafiri, nakata tiketi online au naenda kesho, yani naenda labda kama nasafiri kesho naendelea kukata tiketi. Sasa juzi nimeshangaa, nimesikitika. Mama akashuka kwenye ice. Sawa eh? Ni stendi moja tu, tena ya mji mkubwa tu, mji mkubwa. Kisema mji nazungumzia Mwanza, nazungumzia Dodoma, nazungumzia Dar es Salaam, nazungumzia Arusha.
Ulipokuwa wewe, ulipokuwa wewe.
Umeona eh? Hiyo ni miji. Sasa mtu kashuka. Zania wamekuja vijana kama 8. Huyu kamvuta kichwa, huyu kamvuta kitenge, huyu kamshika kiuno, huyu kamshika maziwa, huyu kamshika huku, kamchukua mtoto, kamchukua ndio, kachukua mzigo wake. He! Nikasema Mungu wangu. Vijana vijana tu. Bahati nzuri ilikuwa na polisi. Mimi nikafuata takataka. Nikamwambia mzee baba, uoni? Huu ni udhalilishaji. Uweze ukasema unagombania abiria huyu kwa namna hii. Huyu kamshika maziwa, huyu kamshika mabega, huyu kamshika kiuno, huyu kachukua kitambaa, huyu kachukua mzigo wake, huyu kamchukua mtoto wake.
Hapana.
Jamani, nikamwambia jamani, huu ni udhalilishaji. Wakataka kunanilio, wakataka kuniletea rata. We nani? Unatupangia kazi? Nikamwambia nikasikia pale kwa polisi. Nikamwambia mwenyewe unaona hii. Fanya kazi yako. Akaniangalia, nikamwambia fanya kazi yako. Nikatoa kitambulisho cha kazi. Nikamwambia nitakurekodi na nitarekodi na hapa, fanya kazi yako. Akaenda akasambaratisha, nikamwambia mwacheni.
Haya, mwacheni mama watu.
Chini mama watu. Mama analia. Nikamwambia kwani unaenda wapi? Bahati nzuri alikuwa anaenda sehemu ambayo pia mimi naenda. Nikamwambia sasa mimi nimekata gari hii hapa, njoo chukua hapa hivi. Ofisi tunapajua yeye. Akaambia, nikamuuliza maswali. Wakati unatoka nyumbani, wewe ulikuwa una idea kwamba nakuja kupanda gari fulani, labda Shombo Express. Akaambia ndio maana ngoja saa hizi mimi nataka nipande Shombo Express, labda ndio ya saa 4 ndio naitaka. Akaambia
Yaani yeye gari lolote ambalo angekuta kwamba linaondoka saa 4,
analo kichwani kwake gari maalum kwamba mimi nataka gari fulani linaondoka saa 4 ndio nalitaka.
gari maalum.
Nikamwambia ndio bahati nzuri ndio nimepanda mimi. Nikamwambia kata tiketi hapa tuondoke. Sasa kaambia yule afande, sasa gari zinaondoka saa 4, sasa hivi saa 3. Mimi nataka tu huyu apande kwenye gari, mimi nikiwa hapa hapa na wewe ukiwa hapa hapa. Sasa kama vile akataka kuanza, wewe ni nani umetokea hapa? Nikamwambia nishakuonyesha kitabu cha kazi. Mimi niko kazini hapa, balozi hapa. Lolote silimpati. Nikimpata tu mimi na wewe tena. Kwa sababu nyinyi ni kazi yenu. Mnalinda mtu na mali yake. Sasa huyu kashachukua pochi yake, huyu kashachukua mtoto wake, huyu mara kamshika na nini, haelewi.
Haelewi. Huyu anataka kwenda basi hili, huyu mwingine hili, huyu.
Huyu basi, alafu nakuja watu 8.
Alafu mwisho wa siku kapoteza mizigo yake.
Hapo sasa shughuli. Yaani baadhi ya vitendo vinavyoendelea kwenye mastendi jamani ni udhalilishaji na ni ukatili mtupu. Ni bora sasa hawa tulikuwa na watetea zamani.
Alafu sasa amekutana na mtu ambaye kidogo amekaa kinyonge nyonge.
Ndugu yangu
Yaani yule mtu lazima aibiwe.
mapema.
Mimi na
Kwa sababu huyu kampokonya hiki, huyu kachukua hiki. Yaani ni kwa sababu ni saa nyingine inatokea ni haraka sana. Ah, dada, achana na huyo, huyu kachukua mkoba, huyu kachukua huu, hivyo.
kashachukua sasa na wanapigana. Wewe kwangu mwache bwana wewe toka.
Ehe.
Kavuta mkono dakika ile. Mara kavuta huku, mara kamshika huyu. Jamani, yani kashikwa kila mahali mama wa watu, afu ni mke wa mtu kwa sababu ana mtoto pia. Mtoto analia, mama kanusha kitenge, mzigo wake kachukua huyu. Yani ni purukushani za aibu.
Nane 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 Nzuguni pale hakuna pigo hizo.
Hizo hakuna. Bora mashallah. Bora ile, bora nane nane. Mimi kuna watu, kuna muda nilikuwa na kuna siku nilikuwa natetea hawa watu nikasema hivyo hivyo
Stendi kuu ya Dodoma hakuna hizo pigo. Dar es Salaam pale. Arusha pale. Mwanza.
wewe hebu niache sasa.
Nataja majiji bwana wewe, Mbeya.
Ya kazi gani?
Nayataja yani yale sehemu ambazo unajua kabisa kwamba unaenda stand, yani unaanza kujiwaza kwamba sijui nitakutana na nini.
Ili weje? Yaani jamani,
Na saa nyingine mtu mimi bwana wewe usiniguse, magari nayajua, ndio maana nikafika hapa.
mapema asubuhi.
Ningekuwa sijua na singefika.
Yaani mimi wakija tu kafanya hivi, nachukua tiketi yangu. Naonyesha tu hivi. Nakata tamaa wenyewe, kila mmoja anajiachia. Sasa wala hata usisumbuke.
Kaka, wala usisumbuke kunigusa.
Mimi naona stendi zikijengwa kwa hali hii nayoiona, wakae tu nje.
Sisi tunachokisema Shombo ndio tunajua kwamba wale wapiga debe nao wapo kazini kama ambavyo sisi tupo kazini na tunaheshimu kazi yao.
Hii kweli ni kabisa. Kabisa.
Lakini uelekezaji wa mtu ni mpaka huo umeshampokonya kitu, yani tayari umeshakinyanyua kile kitu, yani hivyo. Kwa nini tu usimwambie mtu kistaarabu, mimi nina gari za kuelekea Mbeya na gari za kuelekea Mwanza bwana, wewe unaelekea wapi?
Ndugu yangu
Ndo mtu akwambie kama kakata tiketi hajakata, lakini mtu anakuja tu, sister, ile pale inaondoka sasa hivi, huku kashachukua mzigo wako.
kashachukua mzigo, kashachukua mtoto, uwe, yani unafanywa kama Yesu msalabani. Huyu anavuta mkono wa kushoto, huyu anavuta mkono wa kulia. Na wanatokana hatari hatari.
Dada huku.
Niachie huyu, huyu wa kwangu, huyu ni naye.
Alafu mbona wanaume hawafanyiwi hivyo?
Subutu, subutu, we subutu.
Abiria wanaume mbona hawafanyiwi hivyo? Mbona tu kama vile yani huo unyonge mnaupeleka kwa wanawake, kwa sababu tu mwanamke akiingia tu pale.
Na kwa bahati mbaya Zania, sio kwa wanawake wote.
Sio kwa wanawake wote.
Sio kwa wanawake wote. Ni wale wanyonge ambao kidogo wakati mwingine wageni.
Kuna wakina sisi ambao mdomo wetu mwenzangu hatujaweka naniliu super glue.
Chuchuma. Ndugu yangu, unapewa moja tu nasogea pembeni. Lakini jamani, nimeleta Zania, nimeleta sio kwamba anachukia hawapiga debe. Sio kwamba anaharibia kibarua chao.
Hatuwachukii. Na sisi tunaamini kwamba pale wanajitafutia riziki, si ndio?
Kabisa.
Lakini katika kujitafutia riziki inabidi kutumike ustaarabu ndugu yangu.
Ndio manake.
Busara itumike.
Sio yani
Haya, huyu yeye kaja kupokonya mtoto, huyu kapokonya begi, huyu kapokonya shoe box.
ya unashangaa huyu kachukua mtoto anapeleka ofisi fulani, huyu kachukua begi aenda ofisi fulani, huyu
Mama nifuate huku. Yaani saa nyingine ameshachukua mizigo, nifuate huku.
nifuate huku na mtoto akashabira sehemu nyingine.
I say.
Mama njoo huku wewe, mizigo huku. Wewe mama njoo huku na mizigo yako. Mimi bado na mtoto wako njoo huku. Nyie, hapana.
I say.
Kwangu mimi shombo.
Ndio maana nauliza kwa nini wanaume nyie haya madhila hamkutani nayo nyie?
Hapana. Wewe mimi nakuza kibao nafia kule. Achana na mimi. Wakati natoka nyumbani zani naamka, najua naenda Dodoma. Najua kuna magari ya Dodoma 1, 2, 3.
Sasa sina nataka kula ndugu yangu.
Kale ukafanya kazi nyingine. Sasa nikwambie kitu, mimi kuna sehemu nyingine nikienda, kuna ustaarabu fulani, labda namuelekeza mtu kwamba fulani nataka gari fulani, fulani fulani, kuna saa fulani saa fulani saa fulani. Ile vipi? Yaani vizuri. Akikufikisha pale ofisini, nikamwambia bro, hapa ndo ofisini, hapo ndio nakata tiketi. Yaani wewe mwenyewe unarizika, unachanja goli, unamwachia hata limsimbaza, kwamba bro nashukuru sana, kazi njema. Tafuta hela kwa namna hiyo. Sio mpaka umdhalilishe mtu jamani, umvute huku, mshike huku. Hasa anajisikiaje mpaka unapanda gari kila mahali panauma. Mimi naomba wahusika jamani, najua wapo, si ndo Sumatra, si ndo wizara, si makitu gani, najua wapo, wajitafute tu wenyewe. Baadhi ya hizi stendi za mikoani jamani, vinavyoendelea kule ni masuala ya udhalilishaji hasa kwa wanawake. Kwa kweli walivalie njuga, ikiwezekana waige mfano wa Dodoma kwamba stendi ikishajengwa ni uzio. Sawa jamani, eh? Gari linashukia labda kama ni ice ndani ya stendi. Ukishuka unakutana na watu angalau kidogo ni wastaarabu.
Ndio.
Umeona eh? Kavaa kabisa na kitambulisho, labda Shombo Express basi. Kwamba jamani mimi natoka fulani fulani natokea Shombo Express basi, gari ndoka saa 2. Mistaki, nataka Zania Express. Basi mwenyewe. Alafu nakuta mtu mmoja sasa Zania anakuuliza, "Oya bro, Dodoma? Hapana. Shinyanga? Hapana. Tabora? Hapana. Moshi? Hapana. Sasa mbona ueleweki wewe wa gari gani? Yaani kila mtu unakuta mtu anapiga madebe magari matano.
Bora gari moja akwambia Shinyanga habari basi enda basi poa, haina noma, unaachana naye. Sasa anakuambia Dodoma hapana. Kondoa hapana. Moshi hapana. Basi Mwanza mwanangu hapana. Jamani, mtu anakuuliza mpaka sasa unasema huyu wa gari la Moshi, la Mtwara au Mchuna Ngozi.
Sawa, na wewe unaweza kutuandikia pia kupitia 0710666984.
8 4.
Jana tulitoa habari hapa ambayo ilikuwa ndio imefika muda mfupi asubuhi na mapema kuhusiana na ajali iliyokuwa imesababisha vifo vya wanafunzi pamoja na dereva na mwangalizi pia pale Mtwara.
Yeah. Yes.
Sasa chanzo cha ajali hiyo kimebainishwa kuwa ni gari kufeli kwa breki kisha kutumbukia kwenye shimo, na hiyo ajali imetokea asubuhi ya jana Jumanne Julai 26 eneo la Mji Mwema, kata ya Mikindani, Mtwara, wakati watoto hao wakitoka kuchukuliwa nyumbani kupelekwa shuleni. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mtwara Nicodemus Katembo akizungumza na waandishi wa habari akiwa katika hospitali ya rufaa Ligula alisema chanzo cha ajali hiyo ni kufeli kwa breki za gari iliyokuwa imewabeba wanafunzi hao, na amesema gari hiyo aina ya Aisi ilifeli breki na kumshinda dereva kisha kuingia kwenye mteremko na kusababisha wanafunzi 8 na watu wazima wawili akiwemo dereva kufariki dunia na majeruhi zaidi ya 18. Lakini pia habari hiyo inaendelea kuelezwa. Mama asimulia kauli ya mwisho ya watoto wake waliofariki ajalini. Huyu yeye alikuwa na watoto wake wawili.
Na wote amewapoteza.
Anasema kauli yao ilikuwa ni bye daddy, bye mami. Hayo ndo maneno ya mwisho walioyatoa watoto wawili wa familia moja waliofariki dunia katika ajali ya basi iliyoua watu 11 wakiwemo wanafunzi 9 wakiwaaga wazazi wao kabla ya kuondoka nyumbani kwenda shuleni. Akisimulia kwa uchungu, Stella Yohana ambaye ni mama wa watoto hao wawili amesema kuwa hiyo ndio ilikuwa tabia yao, na asubuhi baada ya kuwaandaa walikwenda kumwaga baba yao kabla ya mama huyo kuwapeleka kwenye gari la shule ya msingi ya King David. Stella ambaye ni mkazi wa Mtwara mjini amepoteza watoto wake wawili katika ajali hiyo ambayo ilitokea hapo jana. Lakini ni kwamba pia idadi iliongezeka. Sawa.
Yeah.
Idadi ya waliofariki dunia katika ajali, kwa sababu jana tulitoa idadi ya watu 10, lakini idadi hiyo imefikia 13 baada ya wanafunzi wengine wawili kufariki dunia.
Yes.
Katika wale majeruhi wengine wawili walikuja kufariki dunia baadaye. Na mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia Jenerali Marco Gaguti amesema majeruhi wawili wamefariki wakipatiwa matibabu hospitali ya Ligula na kufanya jumla ya waliofariki dunia kuwa 13. Na hata hivyo mwanafunzi mmoja alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu, na baadaye mkuu huyo wa mkoa akatoa taarifa kuwa wengine wawili wamefariki dunia na kufanya idadi ya wanafunzi waliofariki kufikia 11 na watu wakubwa kuwa ni wawili. Ni taarifa hiyo kutoka pale Mtwara ambayo kiukweli kabisa ni habari ya kusikitisha tangu jana. Unajua, katika hali ya kawaida mtoto anakuaga asubuhi, umemwandaa vizuri, alafu amekuaga bye mami, bye daddy, alafu baadaye unapata taarifa. Kiukweli katika hali ya kawaida ni taarifa ambayo ni ya kusikitisha na inaleta gagaziko.
Na hata hivyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ametoa za pole.
Alituma salamu za rambirambi na
Na pia amesema kwamba amesikitishwa na vifo hivyo vya wanafunzi huko Mtwara, na ametuma pole kwa wafiwa, mkuu wa mkoa, jamaa na marafiki, na kama Mwenyezi Mungu basi awarehemu waliofariki na kuwaponya ambao pia wanaendelea na matibabu. Naona
kama ulivyokuwa hapo jana Shombo unaongea unasema kwamba kuwe na ukaguzi wa vyombo vya moto vya shule, kwa sababu wakati mwingine inawezekana pia kungekuwa na hiyo Uangalizi wa mara kwa mara, kujua kwamba hiki kinahitaji nini, kinafanya nini. Japokuwa ndio hivyo ndugu yangu, tunasema vyombo vya moto tunavipenda, lakini wakati mwingine madhara yake ndo kama hayo. Na kuna ajali ambazo zinaweza kuepukika, kuna ambayo haiepukiki.
Ni kweli. Kwa kitaalam mimi nataka bado nikizania kuna kitu bado roho yangu haijatulia nayo.
Mm.
Kweli kabisa, yani napata mgagadhiko wa nafsi.
Mhm.
Bado nataka huenda leo nikaenda kuongea, labda nikamtafuta watu wana kitengo cha usalama barabarani.
Mm. Mm.
Nataka tu kufahamu kwamba hizi school bus
Mm. Mm.
yani zinapaswa labda kufanyia ukaguzi mara baada ya muda gani, au baada ya kufanya kazi kwa muda gani.
Mm. Mm.
Cha kwanza hicho. Alafu labda ni vitu gani vinapaswa kukaguliwa baada ya safari au kabla ya safari.
Mm. Mhm.
Hicho cha pili.
Mm.
Cha tatu na kikubwa zaidi na ambacho natamani kukifahamu Zania, sio kwa ubaya, nataka kufahamu kuna gari ambazo zina coaster, magari makubwa inabeba wanafunzi wengi.
Mm. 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 Mm.
Kuna ambazo zina gari ndogo ice.
Ndio.
Kuna ambao wananoa.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Nataka kufahamu kwenye, tuanze na ice.
Mm.
Kisheria, hata kama ni school bus, inapaswa kubeba wanafunzi wangapi?
Ndio. Mm.
Hilo tu mimi nataka tunifahamu.
Mhm.
Kwa sababu kwa mfano ili gari lingekuwa labda limebeba wanafunzi labda level 6, huenda labda vifo visingekuwa vingi.
Mm. Mm. Ndio.
Umeona eh?
Mm.
Labda gari ilikuwa na wanafunzi wengi ndio ikapelekea labda vifo vikawa vingi.
Mm.
Japo sisemi kwamba ndivyo sio kisababishi cha ajali, tumeshasikia kwamba imefeli brake.
Mm.
Lakini wakati mwingine tukitafakari kwa kawaida, kuna vitu tunaweza tukapunguza makali ya labda ya kitu.
Mm.
Kwa mfano makali labda ya vifo vya hao wanafunzi, maybe wangekaa level 6, ingekuwaje kwa mfano?
Mm. Ndio. Mm.
Nataka pia kufahamu kwamba watu ambao wako wengi sana kwenye gari likipata ajali na hao ambao wako level 6, yani vifo kwa namna gani vinaweza vikawa sio vingi kulinganisha na idadi ya watu. Kwa nataka kufahamu hasa magari ya wanafunzi wanapaswa kuwa wanafunzi wangapi kwenye hiyo haisi, kwa sababu Zania, kuna wazazi wengine mnalipa tu hela 500,000, 800,000 usafiri, lakini
Mm. Hamjawahi kujua watoto wenu hata vile vyombo wanavyotumia.
hata dereva wake humjui. Yani hujui hata gari ya shule hujui imeandikwaje. Yani wewe unanipaga tu, hujui mtoto anakaje kwenye siti.
Mm. Na ni vitu muhimu ambavyo wakati mwingine hata kwenye vikao inabidi mvizungumze kwenye vikao vya shule.
Yes, ndio.
Kwa sababu kama mzazi utakuwa ni mfuatiliaji, ni rahisi kuja kusema bwana yale magari hapana.
Hapana. Umeona eh?
Mm.
Au wakati mwingine unakuta labda dereva ana mwendo kasi, mzazi huyu mchunguze hata mtoto
Mm. Ni sehemu ya kuja kusema kwamba dereva anakimbiza sana gari.
gari. Umeona eh?
Mm.
Sasa hii ambayo limetokea Mtwara linaweza kwa namna moja au nyingine likawa somo kwetu sisi, likatufumbua tukaona.
Mm.
Kumbuka tulipata msiba, ndio, na magari pia yapo.
Kwa sababu sasa hivi shule ni nyingi. Mm. Ndio.
Kumbuka zana tulipata msiba Arusha, Black Vincent, hautasahaulika kwa watu ule msiba, na huu wa Mtwara tena.
Mm. Ndio. Mm.
Hebu tujaribu kufanya vitu ambavyo vinaweza vikaepusha hizi nanilio, kukatisha hizi ndoto za watoto. Yep. Haya.
Tunakwenda break fupi, tutarejea hapa punde, lakini message yako tutaisoma kupitia 0710666984.
8 4. Tukirudi mezani leo, si ndio?
Mm.
Haya, poa.
Furaha ina.
Mkoa wa Dodoma una vivutio vingi sana. Hivyo basi, kufuatia mkoa wa Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, uendelezaji wa vivutio hivyo utawezesha wageni wanaotembelea na kuhamia Dodoma kupata maeneo ya kuburudika. Lakini pia Dodoma sasa tumeanza kuiona yenyewe inafunguka. Leo Dodoma tunazo pia hoteli za kufikia wageni wa viwango vyote, Wanaotaka hoteli tatu nyota tatu, wanaotaka hoteli za nyota 4, wanaotaka hoteli za nyota 5, Dodoma ziko. Kwa hiyo Dodoma ni eneo la kitalii.
Masaza poncheke.
Mnanifurahisha sana Waswahili wa Hiari. Kuna siku nilikutana na hiyo kero ya stendi. Anasema walinijia watu kama 10, nilitaka hata kuwapiga ise. Waliniachia bwana, nilitaka kuwafanya kitu mbaya, wanakera sana.
Ungewafanya tu.
Anaitwa Mary. Mary anataka kuwafanya kitu mbaya. Huyu anasema Subaha Aya bwana, anasema yani hao dawa yao kuwaitia mwizi, maana wanaboa sana. Mtu unakuta una stresi zako wanakugombania kama gari la mshahara faidha.
Tuwaitie mwizi jamani.
Asamchiwa mpiga picha maarufu Dabalo anaongea kwa uchungu sana. Hiyo ajali imefanya nikumbuke iliyopita. Nawapa pole wazazi wote waliopoteza watoto wao. Ajali haina kinga, kikubwa wasimame imara kumtegemea tu Mungu yatosha. Asamchiwa Dabalo pale. Huyu anasema inauma sana, Mungu awapokee watoto wetu. Mama Aziza kutoka Ilazo. Na kweli inaumiza kweli Mama Aziza, kwa sababu yaani ukikaa ukifikiria katika hali ya kawaida kiukweli da. Ndio hivyo. Tuwaombe tu Mwenyezi Mungu alaze roho zao mahala pema peponi. Amina. Asante kwa ujumbe. Jumbe ni nyingi, lakini jamani, kuna ujumbe au kuna taarifa kutoka kwa Makamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa wadau, taasisi za dini na wananchi watoe kipaumbele kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati ili kukabiliana na vifo vinavyotokana na hali hiyo. Na Dr. Mpango amesema hayo jijini Dar es Salaam na kusema kwamba serikali inaendelea kusogeza huduma za afya karibu na wananchi kwa ujenzi wa hospitali za wilaya, vituo vya afya katika kata pamoja na zahanati katika vijiji ili kuendelea kukabiliana na changamoto za vifo vya mama na mtoto. Na amesema hayo alipokutana na kuzungumza na mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya Doris Mollel Foundation inayojihusisha na kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, kwa maana nyingine watoto njiti. Na amepongeza sana taasisi hiyo kwa jitihada wanazofanya katika kuchangia vifaa tiba kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kwa ajili ya kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Na taasisi hiyo inapaswa kuwekeza pia katika utoaji elimu ya afya ya uzazi ili kukabiliana na ongezeko la watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, kwani maeneo mengi hasa vijijini wanashindwa kupata uelewa juu ya jambo hilo. Ni habari njema hii eh? Ni habari njema hii. Yote ni katika kuendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kuepukana na vifo vya mama na mtoto. Sawa, tunaingia mezani leo eh?
Yeah.
Undo muda wa lile kapu, sio dogo kubwa kapu. Hapo tamki zaniakweka Madam Speaker na kampani yake. Oya, Leonard Mwacha Shombo la Taifa, MC Chinga na mafunzo yake. Oya, kapu kubwa, kapu kubwa, kapu kubwa, kapu kubwa, kapu, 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 kapu kubwa, kapu, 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 kapu kubwa.
Eyo, naitwa Dav Codman. Nasikiliza Kapu Kubwa ya Dodoma FM Radio kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 za mchana. Usikose.
Mezani leo. Mezani leo.
Haya, ni mezani leo jamani, tukiwa na mada yetu nyingine hapa leo ya kuweza kujadiliana kwa pamoja. Najua wageni hawajaja tena leo, lakini kesho tutakuwa nao hapa tukizungumza mambo mengi na mazuri zaidi.
Tutakuwa nao. Ehe.
Hivi zile harakati zetu zile zimeshaanza toka juzi za kujisajili pale katika kituo cha afya cha polisi Dodoma.
Harakati za nini tena? Ah, okay.
Kituo cha afya cha polisi Dodoma kwa ajili ya kuweza kupata zile huduma sasa za bure. Si ndio?
Mapema asubuhi.
Shamba ilikuwa ni siku 3 bwana.
Sasa uzitaki kwani tena?
Ndio nataka nikumbuke watu bwana wasije wakasahau hilo jambo.
Ah.
Ni muhimu sana.
Yani uzuri ni kwamba ukishaanza jambo kulivalia njuga hata kulisahau unaogopa.
Haya, mezani leo.
Tanzania serikali ilipiga marufuku. Nadhani tumeiona hapa ikizungumza kabisa kinaga ubaga. Mimi natamani kufahamu watu wao wanaichukuliaje hii? Kwa ni sahihi? Walikuwa wanaenjoy? Kwa sababu wakati mwingine tunaweza mtu akafanya kitu kwa kutusaidia, lakini we mwenyewe mkaona kama vile hapana, hapa sijasaidiwa. Kwa mfano hili hapa imetoka kwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA. Sawa eh? Huyu ni Habibu Saluo amesema kwa mujibu wa kanuni ni marufuku kwa wafanyabiashara na wanaohubiri kupanda kwenye mabasi na kufanya shughuli zao ndani ya biashara zao na mahubiri ndani ya basi. Kwa mfano, umepanda zako basi, mtu anafika anapanda kwenye basi mwenyewe, unafika mahali fulani unasikia, ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe, salamu alaykum, tumsifu Yesu Kristo, mwana kondoo ameshinda.
Amen.
Anaanza kuhubiri. Baada ya kuhubiri na sadaka zinafuata tena hapo. Umeona eh? Haya, kashuka. Mmefika tena sehemu ya kula, mmekula, mmepanda tena, kapanda mtu mwingine. Haya, anajitambulisha. Ana dawa zake, maskini wa Mungu, ana biashara yake, sio ni kitu gani? Yeye anatafuta riziki ya kwake, whatever. Sawa eh? Na wakati mwingine nakwambia hii hapa ni dawa mswaki, inaondoa harufu mbaya, inafosha meno. Yeye unajua zile kwanza zile mbwembwe zao zile. Sasa kutoka LATRA kabisa pale wamesema no. Anasema ukipanda basi unakuta watu wanaingia kwenye mabasi kufanya biashara, unakuta wanaingia mahubiri, mambo ya dini. Kwa kweli kanuni zetu zinakataza. Tunakataza kwa sababu sio mahali pake. Kwa hiyo tunasisitiza biashara kwenye mabasi marufuku. Wale wenye kutoa mahubiri kwenye mabasi ni marufuku. Piga stop. Sasa kwetu sisi hii kwanza tunaichukuliaje? Ndio kanuni zishasema hivyo, na pengine sidhani kama alikuwa anafahamu hii kanuni. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa naona kawaida tu. Lakini pengine kuna baadhi labda watakukera, labda umechoka na safari yako, umelala, unasikia mahubiri yanaendelea. Hapo sio vibaya. Haya, umelala zako unasikia biashara huko zinazo zinaendelea. Mara kapanda kitu fulani.
Sio vibaya.
Sio vibaya. Kanuni hairuhusu sasa.
Mimi natamani tu kanuni ingeruhusu, kwa sababu wakati mwingine huko njiani safari ndefu, kama wale wanaouza vinywaji, wanaouza vitu vidogo vidogo vya kutafuna tafuna bite bite hizi, yani wawepo kule, kwa sababu mwisho wa siku kwa kweli wanakuwa wanatusaidia, kwa sababu mwingine umeingia tu kule pop, hujanywa chai toka asubuhi mpaka gari liende likasimame, ndugu yangu, sijui ni saa ngapi, masaa mangapi unatumia pale.
Kwa hiyo si stendi mtanunua.
Kwa wakati mwingine kama ulikuwa hujanunua kitu na ndio umefika tu stendi na basi linaondoka, wakiingia wale angalau wanakuwa wamekusaidia.
Na nilio.
Sawa eh? Lakini pia kwa mahubiri ndugu yangu pia watu wanakumbushwa ibada Shombo.
Sio mahali pake, ushaambiwa wewe vipi?
Lakini angalau jamani tunakumbushwa ibada. Inawezekana kuna mtu kule inawezekana kuna mtu kule jamani, kwa namna moja au nyingine kuna mambo haya.
Wewe mpaka uje kumshika kwenye mabasi. Uje kumshika kwenye mabasi. Hajasali. Hajatoa sadaka mwaka.
Kwa hiyo pia jamani, mashallah, kwani shida iko wapi?
Ndugu zanguni, Yesu abariki sana.
Na wanaokuja kutuletea zile dawa, si wanatuuzia dawa, wanatuuzia nini Shombo?
Nini kitu gani?
Kwani wanakukera nini?
Ndio. Sasa wakati mwingine nadhani umechapa kwa usingizi hapo nini? Mashallah unakoroma tu.
Kwani wanakuamsha?
Wanakugusa kwani yani wakiwa wanaongea?
Kugusi. Sasa lazima apige kelele kwa sauti kila mmoja asikie.
Si akiwa naongea we utaamka?
Sasa kwani nisiamke kati?
Maana kuna wengine hatuamki labda mtu aje akuguse.
Yeah, wengine wakilala wamelala mpaka jambo, wewe Shombo amka amka amka.
Ehe, mpaka mtu akuguse, lakini akuguse.
Umeona eh? Sasa mimi naomba usinigombanishe na watu tafadhali. Sababu unaponihoji kama vile nawachukia au kama vile sipendi wawepo kwenye mabasi. Hapana. Mimi nataka tuwasikie watu wenyewe hili wanalichukuliaje? Kwao ni sawa au au tuseme tuombe hizi kanuni zilegezwe. Mimi naonea huruma wala nitafuta. Kiukweli binafsi yangu mimi kama Shombo, wale ambao wanapanda mabasi wanauza vikaranga vyao, biskuti vyao nini, mimi wale ndo concern yangu sana kuliko hao wengine wanaohubiri, sababu sijui kama wanahubiri kweli au uongo. Zene sasa hivi mambo dunia imebadilika. Sisemi kwamba wanahubiri vitu vya uongo. Wanahubiri vitu vizuri, lakini wachungaji kweli. Lakini hawachagi sana kuchukua sadaka, unajua.
Shombo huyo jamani.
Ndio, mimi na msimamo wangu, msini creme.
Shombo huyo jamani.
Ndio maana yake.
Na simu yuko tayari hapa kupokea.
Mimi nataka wenyewe watu waambie jamani, kwenu hili ni sahihi? Kanuni mnaionaje? Ikazwe zaidi ya hapa au watulegezee kidogo? Au unaona jamani basi waruhusu. Nyie mnasemaje? Sababu sisi ndo tunapanda mabasi. Basi kama basi. Lakini kwa mimi jamani, mimi sijatoa msimamo wangu, nitatoa msimamo baadaye.
Anaanza kujitoa.
Kwenye nani ya simu, halo.
Halo, habari za Radio Dodoma FM Kato Building.
Njema kabisa, nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Huyu ni mkuu wa nidhamu wa chama cha Uvumilivu Salaam Club Mzee Hassan Sindaki, pata yake na Mzee Jamwaka.
Ndio.
Kwa muda huu niko Chamwino Championi natafuta riziki ya halali.
Amina, alhamdulillah.
Asante sana. Mzee wangu, hii vipi sasa hii? Tuwaruhusu au kanuni ikazwe?
Yaani ikaze sana zaidi na zaidi.
Oho.
Kwa sababu gani? Makanisa na misikiti basi itahamia nani kwenye magari? Hayo maneno yanastahili kuelezwa kwenye misikiti na makanisa. Na pia kwa taarifa zenu niwaambie hao watu wanapoingia, kuna wengine waizi, sio wauza madawa tu. Ana kigezo cha kuingilia na kuuza dawa au kuhubiri, kumbe ni mwizi au na kundi lake la watu wanakuja wanajilewa wanahubiri dini, kumbe wale wanaibia watu mifukoni. Kwa hali hiyo mimi nasema nimpongeze sana huyo aliyepitisha uamuzi huo, na si kwenye mabasi tu, hata kwenye treni wakatazwe kabisa watu hao,
Asante sana mzee Mdaki.
na kwenye mikusanyiko mingine bado wakatazwe, kwa sababu wanapofanya hiyo mikusanyiko mingine watu wanajilewa wanahubiri, kumbe watu wanaweka watu wao wanaendelea kuwaibia watu mifukoni. Mimi nampongeza sana aliye nani, niwatakie kazi njema.
Haya mzee wangu. Asante sana. Kwenye laini ya simu, halo.
Kama habari za asubuhi.
Njema kabisa, mzima wewe?
Sijui mimi hapa
Si tuko poa kabisa. Sasa Mama Aziza, vipi msimamo ulegezwa au wembe ule ule?
ili asemi hapa, sijui niko katikati. Basi ukikaa uangalie chombo pale pale wanakuwa wanatafuta yani maisha wanatafanya, yani ni kama ndio kazi yao ile, wale wanaouza vile vitu. Lakini saa ingine wanakuwa wanatusaidia sisi. Ikisema cha hiyo kwamba unaweza ukaingia pale hujala hujafanya nini, wanapata naona riziki kako pale. Kwa hiyo mimi naopoona ni sawa. Hii mwenzangu hawa wakuhubi ndio sipendi. Kwa wanahubiri utakuta mpaka sokoni. Sasa na wale wa sokoni nao watakatazwa au
Tumeanza na wasafiri, vyombo vya usafiri.
mahubiri hawezi kanisani, msikitini huko sawa, lakini kwenye gari utakuta mtu una pesa zako, basi wanaanza mahubiri mahubiri, kwa kweli haipendezi.
Haya, asante. Kwenye laini ya simu, halo.
Habari za saizi,
Njema kabisa, nazungumza nani kutoka wapi?
anazungumza na ni Majiko, napatikana soko kuu la jiji la Dodoma.
Karibu sana ndugu yangu Abeli Majiko. Vipi, tulegeze msimamo au tukaze zaidi?
Kwanza naomba tuweke sawa, serikali haina dini, lakini serikali ndiyo inayosimamia taratibu mbalimbali, na nikiri tu kwamba kuna baadhi ya watu wanaojivika vazi la utumishi Lakini katika njia ya utapeli. Sasa nachelewa kusema kwamba ukisema wasihubiri kwenye mabasi, na tumeelekezwa kwamba tuje duniani tuihubiri Injili. Nafikiri serikali ina wajibu wa kuweka utaratibu mzuri. Tunapohubiriwa kwenye vyombo vya usafiri inasaidia hata uwepo wa Mungu katika ile safari yetu. Lakini ukisema uzuie, ndio unakuta maajali yasiyokuwa na utaratibu.
Amen.
Kumbe tunakuwa kama tu unafanya kazi ya kuwa wapingaji wa Injili, wapingaji wa neno la Mungu. Mimi komenti yangu ya mwisho kuhusu utaratibu mzuri, watu wapate Injili, mtu atoe mawaidha ili safari iendelee. Kwa hiyo kama Mama Aziza alivyosema, na wasokoni basi wazuiliwe masokoni, lakini hata kwenye mabasi humo tunawekewa kasida, tunawekewa gospel, na zenyewe zizuiliwe kwa sababu zinakuwa zimewekwa ili hali mle ndani kuna mchanganyiko wa watu wenye dini, wengine wapagani, lakini kupitia neno la Mungu, kama safari inaendelea, tunaweza kumweka mwovu ibilisi msababisha ajali mbali zaidi, kwa sababu gari litatembea na uwepo wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu linahubiriwa kila mahali. Kwako studio.
Wanaofanya biashara.
Sasa wanaofanya biashara, na mara nyingi mimi nawaona maeneo ya Morogoro mbele kidogo kwenda Kibaha, hawa sasa waelewane na wenye mabasi. Nafikiri serikali iweke utaratibu sasa, kama labda wanaingiza hela unapoingia kuuza kwenye basi, unawalipa wenye basi. Sasa hawa wabani wenye mabasi kwamba hawa watu hatuwahitaji, ila neno la Mungu sio wapingaji wa neno la Mungu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko kila mahali.
Aya. Asante, nashukuru sana. Abeli Majiko. Hey. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo, unaongea na Yohana kutoka soko kuu Majengo.
Karibu sana kutoka soko la Majengo hapo.
Asante sana. Mimi ushauri wangu nilikuwa na shauri juu ya wainjilisti na wahubiri. Ili kwenye magari ni moja ya jema sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mungu anastahili kutumikiwa kila eneo.
Eti.
Kisha anapotumika katika kuhubiri katika mabasi, vile vile inasaidia kuepusha ajali, kwa sababu Mungu ni zaidi ya mambo yote. Kwa hiyo mimi nashauri ndio watumishi wa Mungu kuhubiri katika mabasi.
Amin.
Haya, poa, asante sana. Wasalimie sana soko la Majengo.
Asante, asante.
Kwenye laini ya simu, halo. Ndugu yangu wachungaji wanapata makingo mjua majengo.
Na
Nazungumza nani kutoka wapi?
na Musa Kibaigwa Dodoma.
Karibu sana kutoka Kibaigwa, Dodoma.
Hilo swala bwana alosema wapiga stop wafanyabiashara mahubiri kwenye gari, naona kama hawako sahihi kabisa,
Wapo sahihi.
hawako sahihi.
Kanuni ndio haziruhusu hivyo. Kwa nini unasema hivyo?
Yaani kwa tuanze kwanza kwenye mahubiri kwanza, safari ni hatua, wasema hivyo. Hasa mkiwa mnasafiri huko mnapata kidogo nini, hotuba kidogo, mnabadilishana mawazo, maneno ya Mungu kidogo, sasa inakuwa salama, Mungu kasaidia mkafika salama.
Na wanafanya biashara.
Kwa na wafanyabiashara nao kujua kwanza watu wamejiajiri. Sasa ukisema tu basi uzie pale chini hivi ndio kwa sasa. Kwa sasa
Haya bwana, wasalimie sana kutoka Kibaigwa. Kuna kitu kakizungumza hapo Zania, nimefurahi sana. Unapanda gari, unakaa na mtu toka mnaanza safari, hamjasalimiana, hamjazungumza, hamjasemana chochote, hamjafanya chochote. Yani kama vile sijui hujakaa na mtu.
Sikujui.
Unasemaje wewe?
Sikujui. Kwa nataka nimjue leo kwenye gari.
Sawa, sikiliza, hunijui. Lakini kwa hiyo ukipata shida hapa anakusaidia nani? Sio acha kuringa. Wewe umepanda gari na mtu jamani, msalimianeni, mjue jamani mimi fulani bi fulani natokea sehemu fulani na sehemu fulani, mimi nashika hapo mbele si fresh. Ndio.
Hayo yote ya kwanza kumweleza natoka sehemu fulani sehemu yote yani ni ndugu yangu.
Jamani si mnajuana.
Salamu inatosha. Habari yako salama.
Baada hapo mnakaa kimya.
Sasa unataka tupige story gani Shombo?
Jamani, safari inaboa, ndio maana wakati mwingine watu wanasema jamani, hawa bora wawepo tu.
Ndugu yangu, kama umezoea kusafiri peke yako haya. Kama unasafiri peke yako kama mchawi haya. Mimi nasafiri na watu wengine ambao tunafahamiana, tunakaa city ambao tunafahamiana.
Ubaguzi huo.
Sio baguzi.
Hamna lolote.
Sio baguzi Shombo.
Nenda nenda zako huko.
Kwa hiyo kama wewe unataka usijui ukishafika kwenye mabasi ndio uanze kuhubiri, naitwa Shombo la Taifa, natoka Dodoma. Sio inakuwaje?
Jamani.
Utawaambia wangapi? Utajitambulisha kwa wangapi? Haya, mkifika sehemu ya kula tena ukikutana na mwingine pale ndo mmeshuka basi moja, uanze kumwambia naitwa Shombo la Taifa, natokea Dodoma, nafanya kazi Dodoma FM. Ni nini?
Simaanishi hivyo.
Nini sasa?
Yaani nazimaanisha hivi, kwa mfano kumeingia kwenye basi ndio. Angalau basi mnaokaa nao jamani wale, mnapiga na story mbili tatu, mnaepuka.
Shombo jamani, kusalimiana kupo.
It's boring kukaa kimya.
Kwani hamna TV za kuangalia?
Utaangalia TV muda wote Zania.
Hakuna mziki? Simu huna ya smartphone?
Mimi naona ni msaada kwetu, kwani kwenye hebu niache.
Na kuuliza, simu huna ya smartphone?
Wewe bana wewe niache.
Watu na simu zao, piga usingizi kidogo, relax ndugu yangu.
Sawa.
Heka heka hizi pia jamani, pilika pilika Jumatatu hadi Ijumaa, Januari hadi Disemba, Shombo. Bado unataka tena ukiingia kwenye gari uanze kupiga story ndugu yangu nini?
Basi. Jamani, nishasema basi wewe vimbo na kiranga kama naniliu. Niache huko. Tena shika, soma mwenyewe.
Kama unataka kupiga story, piga story hata na kondakta ndugu yangu asisinzie, au dereva.
Shika simu soma.
Piga story na dereva.
Soma mwenyewe.
Lakini abiria mwenzio tena ndo kwanza tunaambiwa kila mtu achunge mzigo wake, huwezi kujua uliyekaa naye.
Naomba uniache.
Mimi naona ni msaada kwetu, kwani kwenye basi kuna vitanda humo.
Hebu subiri, subiri. Subiri, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri. Zania, trust me. Kuna watu wamepata wachumba wake na watu wenye ndoa kwa kupitia kuzungumza na watu kwenye city. Sasa wewe jifanye kaa kimya hivi hivi utapisha na gari la mshahara.
Kwani umeambiwa nataka mchumba?
Nimemaliza. Kwa lazima mchumba. Kuna connection in town.
Unataka nipate mchumba?
Sasa wewe jifanye oh nasafiri na familia, sita kuzungumza na mtu. Huyo sasa ndio utajua mwenyewe.
Ndio.
Kuna siku utapishana gari la mshahara siku moja wewe.
Ndio nimeshabaki hivyo sasa. Nasoma message jamani, huyu anasema mi naona ni msaada kwetu, kwani kwenye basi kuna vitanda humo.
Soma.
Kwanza wanaolala kwenye basi wanaboa, utakuta wanakoroma kama jamani, Faidha wewe jamani.
Kama nini? Kasema kama mnyama. Faiza anakereka na watu wanakoroma kwenye mabasi.
Mara kudondoshiana madenda, ila hapo kwenye kuhubiri hata siwasapoti, maana wanapiga kelele, kurushiana mate mpaka mtu upati hiyo amani zaidi ya kuona kama anachefua watu.
Faiza na pepo huyo.
Faidha anasema pia jamani, nawaambia ukweli tu, hao wanaotaka kuhubiri ampendwi hata kidogo, mnaboa watu, wanatamani hata wawapige mawe na mwaonekana njaa tu inawasumbua.
Faiza na pepo, inabidi tumuombee. Faiza una pepo.
Faidha ni mtazamo wa Faidha, hana pepo, ni mtazamo wake na kulinda Faidha.
Ngoja nimuombee, ngoja nimuombee Mungu amfungue. Kuna kitu.
Jairos Mando kutoka Chinangali tu anasema kwa maoni yangu jamani, chombo cha usafiri kitumike kama ni chombo cha usafiri tu, lakini si kuchanganya somo au matumizi ya chombo, si sawa kwake yeye. Sawa Ni Jairos Mando.
Maoni yake.
Huyu anasema nisome kama Zena aka Titi nikiwa Ipagala. Jamani, kiukweli hao wagombaniaji wasafiri wanakera, yaani unakuwa huelewi, maana kama ndo una watoto wawili na mzigo ndo balaa. Kwa hiyo viongozi wa sehemu husika waweke utaratibu maalum unaoeleweka. Anasema yani kwa kweli huwaga inakuwa ni usumbufu sana sana.
Mimi natamani Zania, yani kwa mfano kampuni sina ofisi fulani. Hiyo ofisi. Yani mtu akiletwa na mtu usimchukue.
Mwaga pesa kutoka pale Panda Mbili Majengo anasema sina la kusema, maana nikisema mtasema nimeanza. Buka hivyo hivyo ndugu yangu, wala usiniulize swali.
Yani ni bora wala bora utulivu kama jamtungi.
Usiniulize swali lolote. Mika Abineli kutoka Gule Manyoni anasema ni mwanachama wa Nyuki Salam Club, nawapata kwa uzuri, endeleeni kutuelimisha. Huyu anasema jamani, kiukweli mimi sometime huwa naboreka sana, hasa hapo kwenye mahubiri.
Sometimes yes.
Anasema naboreka sana, maana unakuta mtu anaongea sometimes hata hamna mtu ambaye anamsikiliza wala kuhangaika naye, lakini yeye anaendelea tu jamani. Kwani wao wenyewe mpaka sasa hawajaona kama watu hawapendezwi na hizo tabia? Mahubiri tunayapata kwenye nyumba za Mungu inatosha. Sister Nay kutoka Area A jamani. Watu watake mahubiri jamani.
Nashukuru. Watu na vipepo vyao.
Mimi nashangaa jamani, nini jamani?
Watu na vipepo vyao.
Nini?
Watu na vipepo vyao.
Hamtaki neno la Mungu mahali popote.
Mimi shida ningekuwa na uhakika kabisa yule ni mtumishi wa Mungu kweli, kajitoa kwa ajili ya kuhubiri kweli, kindaki ndaki. Yaani ile ni suma ujata wa Yesu na Allah.
Kwa hiyo wewe uamini kama ni mtumishi wa Mungu?
Ningesema ndio. Sema Tanzania wengine asiyo. Ndio.
Habari zenu, kwani wanakosa pa kuhubiria hadi waanze kuyafanya hayo ndani ya gari na kuuza bidhaa feki?
Njema.
Kwa hiyo wale wanauza bidhaa jamani nazo ni feki.
Feki tena. Mimi sijasema.
Mimi nimewahi tu kununua dawa ya meno tu, lakini ilikuwa ni nzuri.
Kuna mswaki, kuna viswaki fulani hivi vya 500 vile vya kufunika vifupi vile.
Ilikuwa nzuri.
Mimi kununua.
Alafu wakati mwingine sio kwamba kitu huna basi tu unataka kumsupport, maana ushaona kwamba kahubiri mambo mengi alafu hamna mtu ambaye yuko na time naye.
Wakati wa sadaka sasa. Na kuna watu sasa wakati wa mahubiri Zania wanafuatilia, na wakati wa kuomba wanaomba, na sadaka wanatoa.
Naomba nimalize kusoma ujumbe. Anasema hivi, kwani wanakosa pa kuhubiria hadi waanze kuyafanya hayo ndani ya gari na kuuza bidhaa feki wanazotuongezea maradhi tu. Anaitwa Mama Zai kutoka pande za Chinangali West.
Basi atakuwa aliwahi kupata feki Maozai, si bure.
Huyu anasema anaitwa Mama Jadu au Mama ya Salma, Chinangali Bwawani ndiko anapopatikana. Anasema yani sometime kuhubiri ni kutumikia Mungu hakika.
Na kweli.
Kwa hiyo yeye anaikubalia. Unakubaliana nayo mama ya Salma eh?
Ni kweli hamna mtu ambaye anahubiri kama sio kumtumikia Mungu. Sema sasa ndio uwe na uhakika naye kwamba huyu kweli anafanya hivyo kumtumikia Mwenyezi Mungu. Wengine sio.
Nini sasa unatokea hapa?
Sina shtua, ni mahubiri au?
Aha, mahubiri mengine unataka kutokea.
Kwani naweza nikaanza hapa.
Anasema kuongea mtu niliyekaa naye.
Naomba usome message. Naomba uisome. Naomba uisome kama ilivyo. Nitanyanyuka hapa.
Kuongea na mtu niliyekaa naye si sahihi. Kwa nini niseme?
Achana nayo, achana nayo.
Kwa nini niseme na niseme nini yani kwa mfano Jairos Mando.
Achana nayo. Achana na hiyo message, achana nayo. Achana nayo.
Jairos mwambie Shombo. Eti mimi nianze unajua naitwa Zania.
Achana nayo.
Unaweza kuniita Madam Speaker, chombo ya fundi. Nafanya kazi pale Dodoma Media Group, ina Dodoma TV na Dodoma FM.
Mbona mnabadilisha maneno yangu? Mbona mnabadilisha?
Like serious kwenye basi.
No. Mbona mnabadilisha jamani?
Hapana.
Ngoja kwanza. Sikiliza.
Hapana Shombo. Hapo nisamee ndugu yangu. Naomba tu. Shombo, mi sina hata pepo, ila hawa washirika wenzako watafutie sehemu maalum jamani. Faiza ameshakwambia watafutie sehemu maalum.
Washirika wapi?
Huyu kasema kujitambulisha hiyo kwio.
Zania, umewaharibu watu. Unaona nikanda. Jamani, mimi sijasema habari hiyo ya kutoa litania ya kutambulisha. Yaani umeingia na gari.
Eti upige naye story.
Sasa sikiliza basi. Umeingia ndani ya gari. Pembeni kuna mtu, si ndio?
Hivi Shombo, unajua kwamba wewe unaweza kuanzisha story tu kwa wema, lakini huyo mtu baadaye ndo akaona huyu kajichanganya hapa, sasa huyu ndo mahala pake leo, huyu ndo lazima niondoke na kitu, nimlize kidogo leo.
Aha. Basi alishakukuta, ndio maana unasema hivi.
Ami ndo nasema, yani wewe unaweza ukajishobokesha kule ukaanza kuongea, hey, bwana hivi
Mama.
umepokeaje hizi habari za tukta? Wanalalamika kuhusiana na swala la sijui mishahara, nyongeza mishahara. Umeshajichanganya pale, anasema huyu kaja mwenyewe, kajileta mwenyewe.
Alafu kute ni mwalimu au daktari.
Kajileta mwenyewe huyu.
Ndio unampigia hizo stories za tukta. Wewe kutakuta ni mwalimu pale sasa, alafu mwalimu mkuu wa shule fulani.
We, hizo habari za kuniambia nipige story mimi naomba uniache. Huyu anasema kwani mahubiri ni kumtumikia Bwana au kukidhi shida binafsi? Side Singano, baba ya Rahma na Ibrahim Kadabra kutoka pale Chang'ombe Juu. Anauliza
Mimi sina usemi, no comments.
kwa nini sasa kule kwenye vyombo vya usafiri na sio kwenye nyumba za ibada? Kwa nini kama wewe ni mchungaji usiamue kabisa kwamba sasa nafungua kanisa langu, naanzisha kanisa langu, tuhubirie kanisani?
Sasa kila mtu ana sehemu yake. Sasa kwa mfano mimi niende wapi? Sina kanisa.
Au
Alafu wengine wanakuwaga wakali Shombo, ndio maana watu wanakasirika.
Wakali kivipi? Mtumishi wa Mungu sio mkali.
Yaani wengine wanakuwaga ni wengine ni wakali. Hawa ambao ni wa barabarani, sijui uko kwenye vyombo vya usafiri, sijui wapi. Wengine ni wakali. Saa nyingine yani akiona kama mtu hamzingatii, mtu asikilizi, unasikia wewe ambaye anaanza sasa kurusha na vijembe juu. Wewe ambaye umekaa, umegeukia sio upande gani, uangalii, Mungu anakuona, iko siku inakuja.
Mtumishi ndio. Mtumishi wa Mungu ananena mambo mazuri. Wewe uko na biza na simu yako macho matatu.
Mama, hata sadaka hutaki kumtolea Mungu, hata si ufanye nini?
Hutaki kuniangalia.
He. Sadaka jamani pia ni hiari, na mtu pia akajipanga kutoa sadaka.
Nyie tutafika mbinguni tumechoka. Ila kikubwa tuchoke tu kwa kweli. Kikubwa tufike. Hata tukifika tunatambaa, tufike tu ndio kikubwa. Naomba tupishe taarifa ya habari.
Saa 6 kamili ni taarifa ya habari, na baada ya hapo sisi hapa tutarejea kwenye Tamu na Chungu.
Na Chungu.
Na ninaomba tu mapema uanze kuniandikia ni lini mara ya mwisho umemtamkia mtoto wako au watoto wako kwamba ninakupenda.
Nakupenda. Full stop.
Tamu na Chungu tutarudi nayo baadaye. Lini wewe mara ya mwisho ni lini umemtamkia mtoto wako kwamba unampenda?
Nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda mwanangu.
Lini? When was that?
Unajua nakupenda sana. Na tuambie.
Hivi unajua baba yako anakupenda eh?
Tunakuja.
Tunakuja.
Mkoa wa Dodoma una vivutio vingi sana. Hivyo basi, kufuatia mkoa wa Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, uendelezaji wa vivutio hivyo utawezesha wageni wanaotembelea na kuhamia Dodoma kupata maeneo ya kuburudika. Lakini pia Dodoma sasa tumeanza kuiona yenyewe inafunguka. Leo Dodoma tunazo pia hoteli za kufikia wageni wa viwango vyote, wanaotaka hoteli tatu nyota tatu, wanaotaka hoteli za nyota 4, wanaotaka hoteli za nyota 5, Dodoma ziko. Kwa hiyo Dodoma ni eneo la kitalii.
Ni tamu. Maana yake basi kwa jirani yako ni chungu, kwamba sio shida zako. Lakini kama uko ni chungu maana yake linakuhusu. Kwa jirani yako litamu, kwa hiyo lichukue.
Sawa jamani, waruhusiwe watu wafanye biashara na mahubiri yafanyike, ila wasiombe sadaka na kutoa uchuro wa ajali.
Sasa ibada gani ambazo zina sadaka jamani?
Hapana, baititi. Zena. Zai anasema hivi, mimi nilishawahi shobokewa na boy ndani ya basi, kajichanganya huduma zote kila kituo, na shuka Mbezi napokelewa na baby baby, yeye likamshuka kama pazia la laba. Pazia la leba. Wanaua watu. Ukae kwa kutulia Shombo. Mimi ni Shombo. Mimi wewe.
Nani ameandika ujumbe?
Nataka ujue nani? Zai kutoka Chinangali West pale.
Nani Zai. Zai. Na kuita kwa mara ya tatu. Zai kutoka Chinangali West.
Zai, la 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 la, Zai.
Zai. Like seriously? Kweli?
Zai mwambie Shombo.
Zai, huoni kama ulimkatili mwenzio?
Alimkatili vipi? Nimekombo nishobokee. Ndio maana nikakwambia hivi, wewe Shombo, mimi shobo sizitaki.
Sio shobo zania.
Nimekukuta, tumekutana, habari yako salama, nimeketi.
Basi ndio maana.
Habari za kuniambia kwamba nianze kujishobokesha, sio nianze kuambia ehe vipi, sio tuanze kupiga story, napiga story na wewe nakufahamu.
Alafu unajua unasikiliza wewe nini? Hivi sikiliza. Kwa nini mnaita zile shobo? Yaani shobo like how?
Ni shobo ndio. Kama hivyo yeye alivyomletea shobo nani Zai hapa.
Kumsalimia mtu? Kumsalimia mtu?
Zai akaona
Kumsalimia mtu ni shobo? Kumsalimia mtu ni shobo?
Ndo kamshobokea, boy kamshobokea. Kila huduma anazotaka Zai kapata. Kafika Mbezi anapokelewa na bebe bebe, likamshuka kama pazia la leba kama anavyosema Zai mwenyewe, utajua mwenyewe. Mimi
Msinifundishe tabia mbaya ya kupanda kwenye magari bila kusalimia mtu. Ha?
Chilihamonga Dodoma TV.
Chilihamonga mpaka mwisho.
Sawa, tuko jamani sasa hivi kwenye Tamu na Chungu. Niliuliza tu swali hapa nikasema hivi. Naomba niambie mara ya mwisho wewe kumwambia mtoto wako nakupenda? Inawezekana ni mtoto mmoja unaye, inawezekana ni wawili, ni watatu. Lini ulimtamkia mtoto yoyote tu pale au wote tu, kwambia tunakupenda mwanangu? Ni lini? Pia anasema mimi namwambiaga mwanangu kila siku, maana ndo mtoto wangu wa kwanza, kwa hiyo mapenzi kama yote. Nakupenda sana mwanangu Faisal. Anaitwa Eva Michael au Mama Faisal kutoka pande za Kizota.
Ukipata pili wa kwanza unamsahau.
Mama mkwe wako kasema wala hakumbuki ni lini.
Mama mkwe sasa hiyo ni mama mkwe. Kama huyo mtoto ni mtu mzima sawa. Kama ni mdogo umwambie, akikutana na wengine akimwambia takula kwako.
Naomba sasa tuingie kwenye Tamu na Chungu, maana angalau tumepata mwanga.
Mwanga gani?
Huu mwanga kidogo.
Yaani mama mkwe ndo kakushtua
Mmoja akasema hakumbuki mara ya mwisho, hakumbuki hata ni lini. Lakini kuna mwingine akasema kila siku.
siku.
Sasa sisi tunakuja na Tamu na Chungu tulionayo hapa. Jana nilibahatika kutembelewa na baadhi ya watu ambao walikuwa wanataka huduma.
Haki ya Mungu. Na.
Sasa katika story bwana hivi na hivi, huyo mmoja akasema tunapitaga mashuleni kwa ajili ya kuweza kuelimisha watoto na wao pia wakaweza kujiunga na umoja wetu ili tuendelee kwa pamoja kuwaepusha watoto dhidi ya ukatili. Mmoja akasema hivi katika zungumza yao na watoto, waliwauliza watoto pale shule ya msingi Makole pale, wakawauliza baadhi ya watoto kwamba yani waliona kwamba watoto wengi pale kuna huduma hawana, yaani kuna vitu hawana, lakini ikatokea kuna mtoto mmoja anayo. Yaani tuseme katika labda darasa moja zima mtoto mmoja tu ndo mwenye labda kitu fulani. Umeelewa Shombo? Akauliza hivyo, kwa nini nyie hamna? Anasema ni malezi. Ni malezi, inawezekana wazazi wake wanampenda. Wakaulizwa, mnavyosema wazazi wake wanampenda, ina maana nyinyi wazazi wenu hawawapendi?
Hapo sasa.
Kila mtoto alitoa majibu yake, lakini jibu ni kwamba majibu yale yote ambayo wameyatoa yamekuja kwamba watoto wengi wanatamani wazazi wao wawaambie wanawapenda, lakini hao wazazi hawana muda na hao watoto. Ndugu yangu, hawa wazazi wako bize na maisha, wako bize kusaka manoti, wako bize na kila kitu, kiasi kwamba mtoto anakuambia mimi nikikutana na mtu huko njiani ananiambia nakupenda, na mimi huyo mtu lazima nimpende, na huyo mtu atakiniambia lolote nitafanya, kwa sababu mwisho wa siku huyo mtu ananipenda.
Na hujawahi kuambiwa.
Mzazi hajaniambia kama ananipenda. Tuko hapo Shombo. Kwa hiyo wale watoto wakamwambia kabisa yule mwanaharakati kwamba mimi nikitamkiwa na mtu uko njiani ananipenda, na mimi nitampenda na nitafanya kila anachoniambia, kwa sababu nyumbani sijaambiwa na baba nakupenda, sijaambiwa na mama nakupenda. Kwa mwisho wa siku wazazi wao wako bize kivyao, na sijui kama mzazi wangu ananipenda au hanipendi. Lakini pia mzazi saa nyingine namuomba vitu vya msingi hanipatii. Kwa hiyo jibu ni kwamba hanipendi.
Mungu wangu.
Shombo, hayo ndio majibu. Kwamba kumbe mtoto pia akiomba kitu haumpi. Saa nyingine si unamwambia hebu niondokee, hebu si ufanye nini. Kumbe hiyo pia mtoto anaitafsiri kama humpendi. Ndio majibu aliyopata wanaharakati. Ndio maana tumerudi jamani, mara mwisho kumwambia mtoto wako unampenda lini? Je, unachukuliaje hilo neno na kupenda? Yaani kuongea tu na mtoto ukamwambia tu nakupenda sana mwanangu. Wewe unalichukulia, unajua ni neno dogo sana
Na limebeba maana.
Na unaliona kama kwani mbona mimi ni mzazi wake? Kuna mzazi anamchukia mtoto, unajua unachukulia hivyo kawaida. Lakini watoto wamesema kwamba mimi nikikutana na mtu ananiambia nakupenda, ina maana kweli yule mtu ananipenda. Ila wewe mzazi hujamtamkia mtoto nakupenda, wala mtoto hajui kama unampenda. Ndio maana Ametokea sio anko, unajua mimi nakupendaga eh? Haya njoo nikununulia chipsi. Mtoto kashakimbilia mbio mbio, kaenda kununuliwa chipsi. Haya, fanya hivi, nenda hivi, tuendelee, njoo ndani.
Na wakati mwingine vua nguo, kila kitu.
Mtoto anafanya vile vitu kwa sababu anapendwa na nani? Na anko.
Nanko
Anko kashamwambia nakupenda. Yaani wewe unachukulia hilo neno ni la kawaida, unaliona kama limezoeleka tu, lakini kumbe mtoto na yeye anahitaji kuambiwa nakupenda.
basi anajua nampenda. Sasa wakati mwingine Zania, unakuta hivyo vitu ambavyo labda watu wanawarubuni navyo, pengine wao inawapa tafsiri zaidi ya upendo, kwamba kama huyu ananiulia chips, ananipa pipi, huyu ndo ananipenda zaidi.
Ndio. Huyu ndo ananipenda.
Umeona eh? Kwa hata ikwambia nakupenda cha kwanza, alafu akakununulia hivyo vitu pia, yaani una double, kwamba upendo ni double double.
Sasa kutana na mzazi mwingine sasa. Ndio yale jana nilisema hapa kwamba mtoto anaomba shilingi 100 au shilingi 200. Maneno atakayomtolea yule mtoto, ndio maana yule mtoto leo hii akienda kwa jirani, jirani akamwambia unajua mimi nakupendaga sana Faisal, unajua mimi nakupenda sana Adija, wewe ni mtoto mzuri sana.
Maneno gani? Una adabu sana wewe. Yaani una adabu sana wewe.
Mtoto anategeka na lile neno ninakupenda sana.
Wewe usitaki kumtega mwanao. Acha nani wamtege. Mpunguani wa mtaa.
Mtoto anakuja anatoka huko alikotoka, hivi mama hii ni nini? Hebu niondokee hapa bwana, mimi na shughuli zangu, alafu uko busy na smartphone yako. Uko busy na smartphone yako, unabofya bofya hata unachobofya saa nyingine hukijui. Na saa nyingine unaenda kumtafuta jirani, hivi keti sijui ndio kinakuwaga nini? Unamtafuta jirani, lakini mtoto alikufuata hata dakika zako moja tu, yani ya kuongea na wewe tu, muelekeze kitu, umemwambia niondokee hapa.
Au Zania, kuna watoto wengine labda amekuja, mama sijui daddy, unajua anacheza, anataka acheze kidogo na mama, mara kamtania mama kamvuta unywele.
We nani kibao kimoja.
We! Nani? Kule. Yaani huna hata huo muda ndugu yangu. Akienda kwa majirani zake sasa kule, anakuta mwenzake Adija anacheza na mama yake, mara anacheza kitu fulani. Yaani ukuta ile michezo ya kitoto.
Alafu sasa kibaya zaidi Shombo, mimi mtoto wako hujawahi kuniambia unanipenda. Lakini unaenda kwa jirani, aisee mtoto wako mimi nampendaga ni mpole.
Kwa wangu kisanga.
Yani mimi ni mtoto wako, hujawahi kuniambia unanipenda hata siku moja.
Kiranga. Hata siku moja. Lakini wa fulani
Lakini kwa jirani, umeenda kwa jirani, aisee nampendaga sana mtoto wako jamani, mpole, alafu anajipenda, msafi. Huyo wako umemwambia lini kwamba unampenda? Lini umemtunza kiasi cha kwamba yani mtu mwingine pia avutike naye?
Wako sio kwako tu namuona kiranga mwenzio, ndio maana huwezi hata kumwambia. Ndio maana yake.
Shombo, unajua watu wanachukulia, yani wanachukulia ni kawaida kwamba wanafikiri ile neno nakupenda tu tuambizane sisi wapenzi. Yaani tuambizane tu, mimi Zania nije nimwambie Shombo, Shombo nakupenda sana.
Hata wapenzi wenyewe mbona hawaambizani?
Na jana hapa Dr. Edi alisema, yani wewe Shombo huwezi kuniambia mimi unanipenda. Niambie unanitamani. Kwa sababu mimi ndiye ninayependa, mimi mwanamke ndo ninayependa, si ndio? Sasa jamani, hili neno nakupenda watoto nao pia wanalihitaji.
Tena sana wakati mwingine kwa vitendo. Na ndio maana watoto wengine wanakuwa easily ni rahisi kukutana na changamoto za ukatili, kwa sababu kinachowafanya hivyo wanarubuniwa na vitu vidogo vidogo ambavyo wanaona ndo tafsiri ya upendo. Hii ni kutokana na wazazi kwanza, hivyo vitu hawapati kutoka kwa wazazi wao. Kwa wakiona kwa watu wengine wanaona kama wale ndio wanawapenda zaidi, wanawajali zaidi, lakini kumbe wanaenda kuwaumiza. Hata ile neno nakupenda mtoto hajazoea, yaani hajawahi kuliona wala kulisikia kwa mzazi. Umeona? Kwa hiyo anapotokea mtu mwingine anamwambia hivyo, anaona kweli huyu ananipenda, na mpaka ananunulia vitu anadabo tena na upendo wake. Lakini mzazi ukishamzoesha haya mambo, kabla Dija, jana nakupenda.
Na kuna
Hata mamangu ananipenda tena zaidi yako. Akisha kujibu unajua mtoto kabisa, unajua au anakuimbia hey, akinipenda dadi inatosha.
Anapendwa.
Unapita zako hivi. Lakini hajawahi kuambiwa na babake na mamake wala na aunti yake na shangazi yake. Saa ngapi atakwambia kwamba akinipenda mamangu inatosha? Na mama mwenyewe hajawahi kuambia kwamba anampenda.
Maana kuna mtoto mwingine ukimuuliza unampenda nani? Nampenda auntie.
Na baba anaye na mama anaye.
Unampenda nani? Nampenda dada. Alafu dada mwenyewe dada wa kazi.
Dada wa kazi.
Sio kwamba dada ni dada yake wa kuzaliwa, hapana.
Kuzaliwa.
Nampenda dada.
Ndio maana wakati mwingine dada akata anaondoka, mama mtoto analia tu.
Kwa nini? Dada si ndo nilio.
Dada ananogesha, ananilisha.
Dada ananiogesha, ananipikia, ananilisha, ananisaidia tunafanya homework.
Anafanya homework.
Yaani anampenda dada.
Na nacheza na dada.
Alafu kuna mwingine anaongezea, mimi nampenda dada. Dada ananunulia yake na pipi tukienda dukani.
Hapo sasa.
Ananunulia na biskuti. Ambapo mzazi Hajatajwa pale.
Wakazi huo muda kuna dada wengine wanacheza na watoto unajua.
Na saa nyingine mzazi ukienda naye dukani mtoto wala hujajua kama kuna kitu kwamba unataka umnunulie.
Anakodolea unaona
Lakini dada yeye amejibana akakisha shilingi 100 anamnunulia pipi au biskuti anachokitaka.
pipi. Ndio maana yake.
Anabana anamnunulia.
Wewe nenda na mtoto dukani anakodolea macho biskuti pale vinini pale hata uelewelewi. Tondoke. Akinuna kidogo tu. Wewe vipi umeshaanza tabia mbaya eh?
Na kuna mwingine kwamba mimi nampenda tu anko fulani ananiletea zawadi kibao.
Haya sasa. Mzazi ndio hivi mnanyang'anywa watoto hivi hivi. Wakati mnaenda mpaka mahakamani.
Maana ukimuuliza tu anko tu anakuletea zawadi, ndio ananipenda ndio maana ananiletea mimi zawadi nyingi. Nikifanya vizuri shuleni ananipongeza, ananiletea mazawadi kibao.
Sasa wewe wakupiga tu siku zote.
Anko. Baba.
Wewe mtoto akiwa watano
Hatusemi kwamba wazazi wengine hawafanyi. Wazazi wengine wanaonyesha upendo sana.
kuna wanaofanya, kuna yani mno
Sasa kuna wengine ni vichomi.
viranga njia za nia.
Alafu leo kesho na kesho kutwa unakuta mtoto wako tena ana majanga, amepitia madhila magumu, unaanza kujiuliza shida iko wapi, kumbe ilikuwa ni neno dogo tu.
Alafu nasema jamani, mbona mwanangu nampa kila kitu, nampenda mwanangu.
Na
Unampenda? Ulimwambia lini unampenda?
lakini pia jamani, tuache na unafiki. Usimwambie mtoto unampenda ila hali pia kuna vitu ambavyo unamkatili. Hey, unamwambia mtoto unampenda lakini kuna muda hata umpe nafasi hata kidogo ya kumsikiliza huyo mtoto.
Yes, ndio. Mtoto na hivi Zania, tuwe tu wa kweli. Yaani tuwe tu wa kweli. Kuna watu wanajifanya anapenda watoto wao, lakini robo tatu ya muda wao ni simu.
Ni simu.
Sasa hapo unapenda smartphone yako au unapenda mtoto wako?
Anapenda smartphone yake.
Sasa unasemaje unapenda mwanao wakati muda wote mtoto anakuhitaji smartphone? Yaani unataka mtoto akirudi shuleni straight oga, kula, kitandani
Unasema unampenda mtoto Shombo toka ulivyotoka nyumbani alfajiri.
mpaka umerudi.
Unarudi sijui ni saa 2 saa 3 usiku. Wala hujajulia hali kujua mtoto yule anaendeleaje. Unajua tu kwamba nyumbani kuna dada atakuwa amekula, shuleni kuna mwalimu, maisha yameenda.
Shuleni kuna mwalimu atacheza, atasoma.
Alafu unasema unampenda mtoto.
Mwato.
Lakini unasema unampenda mtoto, kuna vitu vya muhimu sana ambavyo ni vidogo sana mtoto anavitaka.
Mtachati saa ngapi sasa?
Mtoto anavitaka. Na saa nyingine mtoto ni kitu tu anataka umueleweshe. Unamwambia mwalimu wako hajakufundisha. Mwalimu hajui, hajakuambia. Mtoto anataka vitu vidogo tu ambavyo vingine mtandaoni pia vinapatikana. Mzazi, wewe ndio unataka kuingia huko Google, tafuta, muonyeshe, mwambie hiki kinakuaga hivi.
Mapema?
Kwa sababu mtoto mwingine kapewa homework ya kuchora, kaambiwa achore, lakini yule mtoto hajui vitu vingine vimekaaje.
Mbona nda mbali hivyo shuleni bwana? Mwingine atasema sasa mimi sina lipada. Fine. Una watoto wengine Zania, sio kwamba kuna dogo tulikuwa naye. Sio kwamba ana kiburi cha kula. Sio kwamba hapendi kula. Anapenda mama yake amlishe. Sasa fikiria kaja mtu mwingine amlishe. Atamlisha na vingine ambavyo havitajiki hapa ndani. Umeona eh? Kwa sababu mwisho wa siku Zania, kuna siku tulikuwa tunaongea kwenye TV tu.
Umenikumbusha mbali ndugu yangu. Mwanangu hali mpaka nifike usiku.
Aya, unaona sasa.
Nakuja kula na mama.
Habari ndio hiyo, wembe ndio huo huo.
Nakuja kula na mama.
Kula na mama. Sasa wengine sasa ndugu yangu tena wakati mwingine.
Na dada akimlazimisha sana kwamba mbona mchana ulikula? Mchana mama hayupo.
Asante. Jioni mama anakuja.
Sasa hivi mama anakuja sasa hivi. Na anamwambia tu sasa hivi anakuja.
Na majibu anayo. Mchana mama sipo kazini ndio maana sijala. Jioni mama sana anakuja. Nakuja kula na mama. Sasa ndugu yangu, chagua kimoja, smartphone yako au naniliu yako au mtoto wako.
Naomba tuzungumze na wadau jamani.
Na kabla tujamaliza kuzungumza nao.
Tuwekane sawa.
Alafu cha mwisho, Zania, niamini mimi. Kuna wazazi hawana hata namba ya mwalimu wa mtoto wa darasa analosoma mwanae.
Unasema ya mwalimu? Hivi unajua kuna wazazi kwamba hawana hata hizo namba za wafanyakazi wa majumbani ambao wanawaacha huko nyumbani. Msichana unakuta hana namba ya boss.
Makubwa.
Limetokea kutokea anaanza kugonga kwa jirani. Hivi namba ya mama fulani unayo?
Imekuwa hayo tena.
Unaweza kunisaidia kumpigia?
Tena.
Yaani unashindwa kuelewa kwamba huyu mtu wakati mwingine jamani lolote laweza kutokea. Shilingi 500 tu kampo kamwambia bwana, hii hela weka hata bando. Unga hata kibando ambacho kitokea chochote unaniambia. Umeelewa? Lakini hana hata hiyo namba yako ya simu.
Au wengine hawana hata simu.
Kwa hiyo mimi nakuwaga najiuliza, kwa hiyo huwezi hata kumjulia hali mtoto, yani kumpigia dada ukamwambia mtoto vipi, anaendeleaje, amekula, ameshiba, amefanyaje, naomba niongee naye. Huwezi, yani huwezi kutenga hata dakika mbili tu kuzungumza naye.
Hata ukiwa kazini labda uko lunch uko zako umetulia mahali upige simu nyumbani.
Huwezi.
Unataka hello, nataka niongee na Junior. Umerudi shule mwanangu eh? Umekula? Haya baadaye tutakutana eh? Haya mama asante baba.
Kuletee nini?
Simple like that. Kitu kidogo tu.
Hakuna.
Sasa hata namba ya simu hana. Alafu anajifanya kishua, hata simu ya mezani hana.
Hata namba ya teacher hana.
Namba ya teacher hana. Yaani hana chochote. Ana mtoto wake tu na smartphone yake ambayo ndo anatenga muda. Sasa hivi smartphone baadaye ana ukiona yuko na mtoto tu anamsaisha homework basi.
Ikija barua ya shule, hata kama namba ya simu ya mwalimu iko pale, lakini unasikia dada chukue barua.
Hangaiki nayo.
Nitaenda huko.
Utanikumbusha tarehe au utanikumbusha tarehe ya kwenda shuleni. Hajui hata ni kitu gani.
Kamaliza.
Kamaliza jamani. Hata mambo yanayoendelea wazazi tumekuwa ni chanzo. Yaani kuna namna tunatengeneza mazingira ya watoto kufanyiwa masuala ya ukatili.
Haya baba, tuzungumze.
Nganchoka. Mimi nimechoka kwa kweli.
Hakuna kuchoka. Ni neno dogo tu, nakupenda.
Nakupenda.
Na watoto wale wamemwambia kweli yule mwanaharakati kwamba ha? Sasa mimi namkuta mtu mwingine ananipenda, kwa nini na mimi simpende? Kwa nini simsikilize?
Alafu nakuta wanapigana story tu kwa watoto. Yaani Ashura anapendwa na mama yake yule.
Mamake anampenda.
Anampenda.
Kila akimwambia ninunulie hiki, ananunulia. Akimwambia nini, anamfanyia. Akimwambia nipeleke, anampeleka shule. Anamleta mpaka hapa.
Alafu nakutana mtoto wa mama huyo. Hata walimu wakati mwingine anapiga story. Huyu anapendwa na mama yake huyu. Alafu mtu anasema mbele ya wanafunzi wengine, Ashura ujambo?
Hatari.
Unaona anapendwa na mama yake huyu.
Mama kakuleta.
Sasa wengine wanasikia hawajawahi kuambiwa. Hata hawajui mtoto anapendwaje maskini.
Jamani.
Nyie.
Naomba tuzungumze.
Jamani.
Kulikoni?
Kumbe
Shida nini? Kweli ni ubize tu jamani, tushindwe hata kuongea.
simu zimeenda mpaka basi.
Ni sekunde ngapi tu kumwambia mtoto wako unampenda jamani? Hata dakika haifiki.
Jamani. Hebu tupokee kwanza simu tatu mbili hapa kwanza na wadau. Kwenye laini ya simu hapa. Hello, eh?
Halo, habari.
Njema kabisa, nazungumza nani kutoka pande zipi?
Mimi naitwa Naam.
Nani kutoka wapi?
Mr. Festo.
Mr. Festo baba ya Glory. Mara ya mwisho kumwambia Glory nakupenda sana mwanangu ilikuwa lini?
Sio. Mimi huwa nakuwa mkweli. Mimi niko tofauti na wale watu ambao wanasema, wadau ambao huwa wanasema bwana, mimi si nimetoa nasikiliza Dodoma FM nimeng'oa cha kusikiliza redio. Mimi huwaga mkweli, mwanangu Glory kwa kweli japo bado haelewi lakini anasikia. Anasikia na kwa kweli huwa mimi niseme tu kweli, sijawahi kumwambia kwamba mwanangu nakupenda hata kama ni mdogo na sikiliza kidogo, sijawahi kumwambia, bora niseme ukweli, niseme ukweli.
Ehe.
Sijawahi kumwambia, lakini kuna maneno ambayo huwa naongea naye hivi kwenyewe, nikasema hebu nitoe nikaa hapa kibarazani na redio nichangie mada Dodoma FM, alafu niende nikamuone mwanangu. Sasa huwa naongea naye maneno fulani, kuna maneno huwa naongea naye kwamba hivi na hivi na nini, namuongelesha na yeye kweli mpaka sasa hivi mwanangu ananiambia nikienda Glory anaita kuku, akiniona tu mimi anajua huyu baba kaja. Kwa hiyo labda anapenda kunifundisha kumuita kuku, na yeye anapenda anaita kuku na nini. Sasa mtu mwingine hawezi kumwambia, kwa hiyo kashatenganisha, anajua huyu ni baba.
Okay.
Akiniona tu mimi kuna ishara anaonyesha tofauti na watu wengine. Sasa niseme kwamba kuwa na karibu na mtoto ni vizuri sana, kama spika wa bunge hapo nani la Kapu alivyosema, kuwa na mtoto karibu ni kitu kizuri sana na kinasababisha mtoto asipate madhara ikiwa ya ukatili na namna gani ya kulaghai na mambo ya kulaghaiana. Sasa mimi labda nitaongea kwa kifupi tu, japo waga na nondo nyingi na madini mengi sana.
Okay.
Sasa mimi kiufupi tu, yule sio mwanangu, lakini nilikuwa nitaka sasa hivi na mjomba wangu huyu anaitwa Mtayoba, akanipa jina sana, anaitwa Mtayoba. Sasa huyu alikuwa anasoma shule fulani, siwezi kuitaja, ya Kiingereza hapa Eliasi. Nilikuwa namfuata shuleni mpaka mwaka juzi kabla hajaacha hiyo shule, nilikuwa namfuata shuleni mpaka namfuata shuleni na nina mawasiliano ya walimu mpaka sasa hivi kaacha ile shule ana zaidi ya mwaka, ila nina namba ya mhasibu, mwalimu, mpaka walimu wa madarasa ya chini ninazo. Kwa hiyo nikawa nipo karibu naye sana mjomba wangu, na pia nikawa kila siku nikiwepo tuenda site namfuata na baskeli mchana na jioni, japo ni karibu, mpaka akaniambia mjomba, bwana mimi kesho sitaki nifuate, nitarudi na rafiki yangu.
We.
Sasa kwa kweli mimi huwaga nakuaga Nakuwaga mwazi, mimi nakuwaga mwazi, ndio maana lile nikasema siwezi kumwambia Bruno nampenda.
Haya, asante sana Mr. Festo.
Kwa hiyo
Ukaanza sasa kumwambia.
Sasa anza kumwambia. Yaani huo wimbo kila siku.
Ukamwambie. Ukamwambie. Kwenye laini ya simu, halo?
Habari ya studio.
Njema kabisa, nazungumza nani kutoka pande zipi?
Toka Msingisa huyo hapa ni Sozi Mdude ya Msingisa Kongoka.
Twende kazi, umewahi kumwambia mwanao unampenda mwanao?
Sana.
Asante sana, umeupiga mwingi. Wasalimie sana pande hizo.
Imeisha.
Haina shida, haina shida kwa
Hiyo imeisha mapema sana. Kwenye laini ya simu, halo?
Halo, habari za mchana.
Mama Aziza, njema kabisa. Umewahi kumwambia Aziza unampenda?
Aziza mama zima, mimi sitamwambia nini.
Eh?
Kama niletee zawadi, akiletea zawadi namwambia mwanangu nakupenda.
Akileta zawadi.
Mpaka leta zawadi.
Akileta zawadi kwa sababu ni mama jitu zima.
Aziza.
Lakini sasa kuna hata mdogo huyu. Kwa kweli yani sikumbuki, yani sina kumbukumbu. Ila kileta anapenda kumwambia nakupenda mama. Kwa hiyo tunaambia kama nikimpikia siku akitaka kitu kizuri kizuri, asante mama, nakupenda mama, ndio na mimi namwambia nakupenda pia mwanangu. Lakini mimi kama mimi yani kumwambia, na mimi na namba zote mpaka za mlinzi, za shuleni, mpaka ya madereva, sijui mpika chakula, sijui mwalimu mkuu, mwalimu wa
Hapo sawa. Zote hizo.
Zote mama.
darasa, mhasibu, wote wote na namba zao, na pale shule kwa kwanza wananijua vizuri mno.
Zote. Ndio.
Tunashukuru.
Nikitokea tu wanajua mama Airati kabisa.
Mama mfano.
Asante. Hadi za mlinzi.
Za mlinzi.
Tunamaliza na huyu hapa.
Na mpishi vile vile.
Halo?
No, assalamu alaikum.
Awe, jamani. Karibu sana Mrs. Jumbo.
Farida.
Farida Wawindeni huyu.
Ha, Farida, mama Kichanga.
Mama Kichanga.
Afu wewe Shombo uliniambia tutaenda.
Si mpaka 40. Wewe bana, halo. Hebu niache.
Pale nawasikia, naambieni jamani, wazima nyie.
Kwa sisi wazima.